Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Vidius Jacob kutoka Sumbawanga.
Kutoka Swax Sumbawanga.
Ya.
Kipi ambacho kimekuvuta siku ya leo kuja kwenye maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Kwanza namshukuru Mungu nimetoka Sumbawanga jana saa 6 usiku. Nimefika Mbalizi saa 12 asubuhi. Tukawa tumeanza huu msafara mpaka sasa tunaelekea viwanja vya Ruanda Nzovwe. Lakini nimeguswa sana na maisha ya wana Rukwa. Sana sana mkoa wa Rukwa ni mkoa ambao unasifika sana kwa kuzalisha mazao ya chakula. Lakini issue iliyopo utakuta pembejeo za kilimo ziko juu. Kwa mfano ninavyozungumza hivi, mbolea sasa hivi ni shilingi 80,000. Lakini huu ni msimu wa mavuno pia. Sasa hivi watu wanapiga marage. Marage hayo unakuta mkulima anauza kilo 120 kwa shilingi 90,000. Kwa unakuta mkulima ni mtu ambaye ameendelea kunyonywa. Lakini tukienda kwenye vifaa vile vinavyotoka dukani, vile vifaa vya dukani unakuta vimepanda juu. Kwa mfano huyu mkulima anahitaji awe na nyumba bora. Bati zipo juu, bei juu. Vile vile saruji zimepanda bei mpaka 25,000, 26 Sumbawanga. Ukiangalia sabuni zimepanda bei. Sasa sukari nayo imepanda bei mpaka 6,500. Kwa hiyo sasa hivi watu badala ya kutumia sukari kwenye uji wanatumia chumvi. Maisha ambayo sio mazuri kwa Watanzania. Bado tunajisifia kwamba hii nchi ni nchi huru. Kwa hiyo tumeona hakuna mwakilishi zaidi ambaye anawakilisha hoja zetu serikalini. Bora tuandamane moja kwa moja. Kwa toka saa 6 jana mimi natembea mpaka hivi natembea kuelekea viwanda vya Rwanda.
Swali ni kwamba kila ambacho ulikitenga katika maandamano haya kimetimia au bado hakijatimia?
Naona kimetimia kwa asilimia fulani. Kama serikali itasikiliza haya malalamiko itakuwa imetimia zaidi. Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.